Habari wapenzi wasikizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tuende kuangalia sifa kuu mbili za mwanamke anayefaa kuolewa. Sifa kuu mbili za mwanamke anayefaa kuolewa. Watu wengi wamekuwa wakikazania sifa zile ambazo sio za msingi na kuacha sifa za msingi. Watu wakiwa wanaangalia umbile la mtu, huenda anaangalia makalio, anaangalia sura yake ilivyo, anaangalia miguu na kadhalika. Wakati mwingine anaangalia elimu yake alionayo, wakati mwingine mtu anaangalia huyu mtu anatoka katika familia gani. La hizo zote zinaweza kuwa ni vigezo, lakini si vigezo vya msingi. Vigezo vya msingi ambavyo vinatakiwa kwa mwanamke ambaye unataka kuoa ni vigezo viwili vikubwa. Kwanza, awe na tabia ya unyenyekevu, awe mnyenyekevu. Na pili, awe na upendo. Ni sifa kuu mbili hizo tu za mwanamke ambazo anatakiwa awe nazo kama uko serious unataka kuoa na sio kwamba unataka tu ku have fun. Maana kama unataka ku have fun, kujifurahisha ni kwa muda mfupi, na lakini kama unahitaji kuoa, kama unahitaji kuwa na mtu ambaye ni mwenzi wa maisha yako, awe mama wa familia, awe mama wa watoto, awe mke wako, akutunzie heshima, muishi maisha marefu hadi mzeeke pamoja, mzikane. Zingatia vigezo viwili ambavyo nimevitaja. Tuangalie kigezo cha kwanza kwamba inabidi awe na upendo, na nikasema awe na unyenyekevu. Basi tuanze na unyenyekevu. Kwa nini unyenyekevu? Unyenyekevu ni kwamba ni ile hali ya kwamba ya kuhitaji kwamba kumsikiliza mtu kile ambacho anakisema, na kama kinafaa basi kwendana nacho, na kama hakifai basi kuweza kumshauri kwamba njia bora zaidi ya kufanya. Huo ndo unyenyekevu. Unyenyekevu sio kwamba wazungu wanasema a rule of thumb. A rule of thumb maana yake ni kwamba kukubali tu kila kitu, hapana. Unyenyekevu ni ile hali ya unakuwa na mwanamke wako unamshauri kwamba bana, mimi naona mwaka huu tu save shilingi 500, amini shilingi 500,000 kwa ajili ya kununua kitu fulani hapa katika familia. Mwanamke anasema, anaangalia, akiona kwamba kile kitu kinafaa. Kwa mfano unasema tu save 500,000 kwa ajili tu ya kununua viatu na nguo, lakini mwanamke ambaye ni mnyenyekevu atakwambia sawa, ni vizuri, lakini mimi ningeona tungetenga tu ni kama shilingi 80,000 au 100,000 tununue nguo za bei ya kawaida, sio bei kubwa, hiyo fedha nyingine tuweke kwenye ujenzi. Unaona? Alikadhalika katika uchumba, unaweza ukamfahamu tu mwanamke ni kwamba ana unyenyekevu au ana unyenyekevu. Unaweza kumwambia kwamba kwa leo labda bajeti yangu haiko vizuri kidogo, na ningeomba twende tukale katika mgahawa fulani. Anasema hapana, yani wewe, yani mimi ndo nipeleke pale, yani mimi ndio wa hadhi ile, mimi sio wa hadhi ile. Hapo unafahamu kabisa kwamba huyo mwanamke si mnyenyekevu, hana unyenyekevu. Kwa unyenyekevu una sura nyingi sana, na jinsi ambavyo vile vile ya kujali pia hisia zako. Pale ambapo una hisia, una watu mwingine mtu unahitaji tu kutulia kwa utulivu. Mnyenyekevu anafahamu kwamba huyu anahitaji utulivu na anakupa nafasi. Wakati mwingine upo katika mkutano, unamwambia nipo katika mkutano, labda ni mchumba wako, au labda mna mahusiano ya deep, unataka kuingia katika ndoa, unamtext kwamba sasa hivi nipo kwenye mkutano, lakini yule mnyenyekevu atakubali uendelee na mkutano, huenda ni wa kazini au mahali pengine, lakini yule ambaye si mnyenyekevu anakwambia kama unanipenda kweli toka hapo ukapokea simu yangu. Unaona? Kwa kuna tabia mbalimbali ambazo unaweza ukaziona tu ukatambua kwamba huyu ni mnyenyekevu au sio mnyenyekevu. Kitu cha pili ni kuwa na upendo. Upendo ni tabia, ni hali ambayo mtu anakuwa ameumbiwa nayo. Ni kitu kizuri sana ambacho ukilenga kwa hicho basi utapata mke bora. Mwanamke mwenye upendo kwanza atahakikisha kwamba kama mfano mwanaume unavaa ovyo ovyo, anakupangilia unavaa vizuri, unapendeza. Atahakikisha kwamba hata katika matumizi yako anakuguide vizuri. Mnakwambia unapokea mshahara huu basi anakushauri tumia hivi na hivi na hivi. Mwanamke mwenye upendo hatataka Kila fedha, kila siku wewe unamtumia fedha, yani hatatanguliza fedha. Mwanamke mwenye upendo vile vile hataishia kukupenda wewe, atawapenda hata na wale watu ambao ni wapenzi wako wa karibu, wazazi wako, ndugu zako. Atahitaji ile networks zako ambazo ni bora, basi uendelee nazo. Zile networks ambazo sio bora uachane nazo. Kama kuna marafiki wengine ambao wanakunyonya tu, atakushauri kwamba mimi naona hawa watu hawafai kuendelea kuwa nao. Atakushauri kwa sababu gani? Kwa sababu ana upendo wa kweli. Mwanamke mwenye upendo wa kweli vile vile anaweza akakushauri. Kwa mfano upo kazini na labda unahitaji kupanda cheo, na kigezo kikubwa cha kupanda cheo labda ni kufanya kazi kwa bidii au kupata elimu kubwa ya juu zaidi. Kwa atakushauri kwamba baby, ninadhani hapa ungeweza kuongeza elimu au fanya kazi kwa bidii. Kwa atakushauri vitu ambavyo viko relevant. Yule ambaye hana upendo anaweza anakushauri tu vitu ambavyo sio irrelevant. Anaweza kushauri ujiingize kwenye ushirikina, anaweza kukushauri mambo mbalimbali, yani kwa sababu hana upendo na target yake kubwa inakuwa watu kama hao inakuwa ni fedha, kwa sababu upendo hamna. Huenda upo katika mahusiano na umetambua kwamba huyo ulio naye ulimwangalia tu kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa tu ya macho, na in the short run maybe umefahamu kwamba huyu hana vigezo vya kuwa mke wako kwa sababu vile vitu vya msingi hana. Usimwache. Unaweza ukajaribu kumsaidia kudevelop baadhi ya tabia, kudevelop baadhi ya tabia, kudevelop tabia ya upendo, kudevelop tabia ya unyenyekevu. Lakini kama ukiona vinashindikana, basi unaweza kuachana naye. Lakini kwanza jitahidi kumwelewesha, kumwelimisha, kumbadilisha. Kama ikiwezekana kubadilika, basi ingia naye kwenye ndoa. Kama haijawezekana, usiseme kwamba tunaangalia shape, tabia, tutabadilishana baadaye, itakuletea shida. La yamkini kuna mtu mwingine ambaye anahitaji ushauri wako kuhusiana hili, kuhusiana kwamba wewe umepata somo, umeelewa na unahitaji basi mtu uandike comment, na mtu yeyote akisoma basi iweze kumwelimisha. Naomba andika comment hapo chini, na yeyote ambaye atakayesoma basi ataweza kupata elimu bora. Lakini vile una ushuhuda kwamba wewe katika ndoa yako yamkini mlianza vizuri, ulianza vizuri kwa kuangalia vile vigezo vya msingi, na sasa upo kwenye ndoa na unafurahia ndoa yako. Tunaomba ushuhuda hapo chini ili tuweze kujifunza zaidi. Hadi hapo, kama umebarikiwa zaidi na somo hili, pia naomba share na wengine waweze kusoma na wabarikiwe zaidi kama wewe ambao umebarikiwa na somo hili. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.